Unaendeleza siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia kuanzia tarehe 25 mwezi Novemba hadi tarehe 10 Disemba. Serikali ya Kenya imelimbikiziwa lawama kwa kuto kuzingatia au kuto kujitolea katika kupigana na dhulma hizi za kijinsia haswa wakati wa janga la Corona, visa hivyo vimezidi kuongezeka. Majengo mashuhuri ulimwenguni yanatarajiwa kuweka rangi ya machungwa kama ada katika wiki 3 za kampeni hiyo, ikiwemo jengo la KICC hapa jijini Nairobi. Tupate undani wa taarifa hiyo ambayo ilikuwa imeandaliwa hapo awali na Cecilia Lubanga. Makovu ya Avin Cherotich, msichana wa miaka 23 mwingi wa furaha na afya, ni kumbukumbu ambayo haitafutika kichwani mwake hivi karibuni.
We met through a friend. Kwetu ni Nakuru, so na huko ndo penye nilikuwa nakaa, and tulikutana tu through a friend. Nilijua baby daddy wangu through a friend, so hapo ndo penye tulijuana, tukaanza kuongea, we exchange contacts and tukaanza kuongea, and after some few months tukaanza kudate. Sikuwa nimemaliza shule, ndo nilikuwa form 4, so that the hiyo year ndio yenye nilikuwa nafaa kufanya my form 4.
Anapotazama makovu hayo, anakumbuka siku ambayo angetamani kuisahau daima.
One week before the incident happened, tulikuwa tumegombana na actually it was on a January. Nilikuwa nimetoka ushago, nimekuja tumepata job place moja. Hiyo place yenye alikuwa anafanya job na ndio the same place penye tulikuwa tunafanya job like wote. Sasa it was on a Friday, tumekosana kwa sababu ni ile amenipata nikiongea na watu, so nilikuwa like kama secretary kwa hiyo building, na pia yeye alikuwa hapo akifanya kazi hapo. So alinipata nikiongea, na unajua kwa mjengo watu wengi wenye wako kwa hiyo mjengo ni wanaume, so alipata nikiinteract na wanaume and was like, unapiga story na wanaume ukiambiana nao nini? So hapo ndo penye tulianza kukosania. He was jealous. On Saturday jioni akapata pesa, nikapata pesa, and yeye alipata pesa but mimi sikupata pesa kwa sababu yeye ndio alikuwa anagawa pesa kwa hiyo mjengo. So mimi sikupata pesa, hakunilipa, na mimi sikuona kama ni big deal kwa sababu nilikuwa najua tutakuja hata si tunaishi nyumba moja and atafanya shopping and all that. Mimi sikuona kama ikiwa big deal. Hiyo Saturday akakuja kwa nyumba, hakufanya shopping, yeye alioga na akatoka akaenda. Alirudi the following day on Sunday. Hivyo time tu ndio nilikuwa nimeakisha tu stove, nataka kuwekelea maji. My stove ilikuwa hii stove yenye unangojea inawaka, inalipuka pap, unaizima, unaakisha tena ndio iwake sasa vizuri. So nilikuwa nimeakisha my stove hapo, nimeweka hapo na ngojea ilipuke hiyo nizime ndio niakishe tena niekelee maji ya mtoto kuoga. Akaingia, ulidhania sitakupata na unataka kupack, unaenda wapi? Nikamwambia mimi sipack, but mimi kitu yenye naona kitu yenye inaendelea, mi kama huwezi nielewa then sioni haja ya mimi kukaa hapa. Hapo ndio akaniambia unatoka na wewe ndio umenikosea. Makofi pa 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 vita, na akachukua hiyo stove na akanirushia. Nilikuwa nakaa vibaya, like hata mdomo yangu kwanza plus uso, like kwa sababu nilichomeka uso yote apart from tu macho na mapua na mdomo, hata mpaka kwa nywele, like venye nilikuwa najiangalia nilikuwa nakaa something else. Venye nilijiangalia at that moment ndo nilifaint, na hivyo venye ndo nilipass out. Nilijipata hospitali after 3 weeks.
Cherotich kama mwanadamu yeyote yule alikuwa na tamaa ya siku moja kuwa katika mahusiano na kuwa na familia yake.
Tulidate for about 6 months. After that ndo nikakuja kurealize niko na mimba. Alikuwa huyo mtu utamkasirisha, aongei, anakasirika tu na anatoka, ama anachukua kitu anagongesha chini na from there ndio anatoka, ama ndio ataomba msamaha aseme oh sorry, nimekuja kurealize, like ata realize after ashafanya. Nilikuwa naona kwa sababu ni yule mtu mwenyewe maybe nimefanya makosa. Let me just kubali nilikuwa nafanya makosa kwa sababu mistakes ziko. Maybe nimeenda kwa my friends party na nimestay huko like that, ama nimekosa kuvalisha mtoto sweta, ama aliniachia pesa ya shopping, sijafanya shopping, maybe nimetengeneza nywele. Nilikuwa naona, nilikuwa najua tu if kama kuna iko siku huyo mtu atakuja kulipuka. After nishapata mtoi, mtoi ni mkubwa, mama yangu ashakubali mtoi kwa sababu kwetu we are 6 children.
Five girls and one boy. So mimi kukuja kudeliver pia kijana, my mom alikuwa anaona ni kama ni something like alikuwa anaona baraka imeingia kwa hiyo nyumba.
Mkondo wa mateso ya kupigwa na mume wake, jambo ambalo alitarajia litakoma.
Things zilianza kuharibika after 2 years where mtoi alikuwa asha grow, anatembea vizuri, and this guy alikuwa mtu mpoa sana, mtu mpole mwenye mnaweza shinda naye kwa nyumba hata mgombani. Actually hata aenda like atakuja kama amekasirika na asemi chochote, hata ndampe chakula na aseme akuli na atatoka na hivyo naende alale nje na arudi hata after 2 days ama hata after week. Ukimuuliza ulikuwa wapi, atasema nilikuwa nimeenda kazi.
Lakini kama barabara ya maisha ilivyo ni panda shuka, maisha ya msichana huyu ambaye sasa ni mama wa mtoto mmoja yaligeuka na kuchukua mkondo tofauti.
Hata ningeangusha kikombe ama hata mtoto afanye makosa, like sasa blame ingekuwa kwangu. Hapo ndo penye nilikuwa naanza kupokea vita, makofi. The beef was there kwa sababu mamangu alikuwa, "Oh, nimekufanyia kila kitu, nimekulipia school fees, nimefanya everything. Kitu yenye tu umeona utanirudishia naye shukrani ni kupata mimba." So hivyo, so nilikuwa naogopa mamangu.
Lakini je, ni nini haswa huwazuia waathiriwa kutoka kwenye mazingira ya mateso kama haya?
Even though bado niko na mtoto, even though this man alinifanyia hivi na nilikuwa namuita kama baba mtoto wangu, mi lazima tu nirudi tu kwa hiyo relationship.
I wonder also how our childhood experience has been, because these are some of the risk factors that will subject one to get back to an abusive relationship. So there is hopelessness in this person. There is fear in this person. The perpetrator manipulates them in a way that they instill into you that you can't do anything without me. So in the process, you realize this person feels very helpless and hopeless, that they can't come out of this. And I, considering the economic status this person is, they may not be empowered, okay? Because when we, for example, we empower them here, we are able to know their rights. But you see, this is violating as an individual's right and taking advantage of their innocence and I mean their naivety. So she cannot be able to know what she's supposed to do. I got married. I'm supposed to get to persevere with how this is, and in my ability, I might not be able to take care of my children alone. I am not working, so let me just persevere in this. So those are some of the factors that may take one to come back. Empowerment is first of all knowing your rights, that you don't deserve to have that treatment. You deserve to be treated fairly as a human being.
Maisha yake yalizidi kuwa machungu na nusura apoteze maisha yake baada ya kutupiwa jiko la moto ambalo lilimsababisha kulazwa hospitali miezi 7.
Kujua mwanaume kumbe mimi niko hospitali naumia, mwanaume yeye alishaoa. It sounds funny but it's painful.
Ingawaje sasa amepona, makovu haya ni kumbukumbu ya chanzo cha mkasa wa dhulma uliompata. Chepkoech bado ana matumaini ya kuwa mwanamtindo siku moja, huku akiamini bado yeye ni kipusa mwenye sura yake mpya, akiendelea kuwafunza wasichana kuwa wanamitindo huko Kibra, ujumbe ukiwa wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia. Naam, mtazamaji, sijui inakuwaje hadi mapenzi yanageuka kuwa sumu au chungu kama shubiri. Kama